Utatoboa. Kuwa na imani, kuwa na imani. Uko na nguvu kubwa za kuwashinda shetani, utashinda. Watajua kuna Mungu ndani yako. Yesu hajawahi shindwa. Watatambua kilicho ndani yako. Jana niliwaambia kitu. Dhahabu hata ichafuliwe na matope haitawahi kuchafuka. Ukiosha inarudi vile vile. Haijalishi umetoka wapi, umewekelewa matope. Haijalishi, haijalishi, haijalishi umewekewa maroho mengi. Haijalishi umesengenywa, umewekwa, yani kuna watu wamekudharau. Wewe ni dhahabu ya Bwana. Hakika ninajua hiyo. Dhahabu haijawahi chafuka. Dhahabu haijawahi chafuka. Haijawahi chafuka. Haijawahi chafuka. Hata matope yawe juu yake. Mama, hata kama unaona walikuchafua, walitengeneza njia. Hata kama mzee unaona ulichafuliwa, no, kijana wangu, wewe ni dhahabu ya Bwana. Wewe ni dhahabu ya Bwana. Walikukataa kwa sababu ya madhaifu yako, hawakujua dhahabu ndani yako, hawakujua. Watakuja juta wakati watatambua kumbe ilikuwa ni dhahabu. Yesu alidharauliwa sana, baadaye ndo watajua huyu kweli alikuwa ni mwana wa Mungu. Mwanamke kahaba akadharauliwa mbele za watu kwa kuongea na Yesu tu, akimfuta Yesu kwa machozi, lakini Mungu aliona dhahabu ndani yake. Haijalishi watu wanakuona vipi katika huduma yako, katika maisha yako, katika ndoa yako, katika watoto wako, katika maisha yako, kuna ushuhuda wa hiyo dhahabu. Farao aliona wana wa Israeli si kitu, aliwadharau sana, akawa anawatumisha vile anataka, lakini ilikuwa ni dhahabu za Mungu zile. Zile dhahabu ziliwaua majeshi mengi na watu wengi wa Farao. Lakini kama ungelijua asingewatesa. Kuna mtu atakuja juta vile alidharau maisha yake. Mimi ninaongea lakini ninajua kuna kitu kinaendelea. Itakuwa too late. Afadhali wangeamini yale miujiza iliyokuwa inatendeka, wamejaribu mengi sana. Hiyo huduma naonyeshwa Baba itainuka. Walioidharau huduma yako watakutafuta siku moja, watakutafuta. Kuna mtu alivumilia mengi sana. Oshakatabaruza vile anavyoweza, lakini watu hawakuona bidii aliyokuwa nayo. Haijalishi ni bidii gani ulikuwa unaifanya, aidha ni kwa ndoa, kwa huduma, kwa kanisa, lakini onyesha hiyo spirit. Watu hawakutambua, hawakuona thamani yako, hawakuona thamani yako, hawajua kwamba hukuokoka kwa ajili yao, uliokoka kwa sababu unampenda Mungu. Jamani, amen.
Haijalishi ni baraka gani, yeye mwenyewe anajua mtoto wake ameomba nini na ni nini anahitaji. Ndio maana mimi nilisema sitaki kuwa mtumishi mbaya kwako. Amen. Mimi sitakudanganya mwanangu. Narudia tena kile nilichokisema juzi. Haina haja nikupatie unabii ambao Mungu hajanipatia. Haina haja nikuuzie michanga na ndani yangu ninajua natafuta pesa. Haina haja nikuuzie misumari na ndani yangu najua natafuta pesa. Wacha niendelee kukuombea. Na ninajua Mungu aliyeombwa na wengi na wakawabariki, ndivyo itakavyotendeka kwako. Watu wengi sasa wanafaidika na nyinyi tu, kwa sababu mnaambiwa mkifanya hivi mtabarikiwa. Sitaki kuwa pastor namna hiyo. Mungu ni mwenye kubariki. Kama Mungu amepanga ni leo, ni leo tu, na kama amepanga ni kesho, ni kesho, hata niombe vipi. Lakini ninachojua katika maisha yangu, nikikuombea ama ukiniombea ama ukiwa na imani utafanikiwa. Kwa hivyo haina haja mimi nitajirike kwa ajili ya uongo, ni kule vitu ambavyo moyoni mwangu najua nahukumika. Kama ni kumtolea Mungu, tunajua kile ambacho hiari yako moyo wako umependa. Kwa nini nikudanganye mwanangu? Kwa nini nikuuzie chumvi? Wacha nikwambie kitu mwanangu. Jana niliongea na watoto wangu na nikasema hivi, kitu chochote mwanangu kitakuja na urahisi kwako. Ukiuliza mama ambaye alikuwa na mimba wakati wa kuzaa hakuwa anacheka, lakini alikuwa anajua anazaa mtoto. Hukumuona pale akikula chapati, hukumuona pale akichati, hukumuona pale akipiga story. Wazo lake ni kwamba nijifungue salama, lakini anajua katika kujifungua sio mchezo. Wengine. Kwa hivyo katika wokovu mwanangu, inategemea na vile utakaposimama na Mungu wako. Usidanganyike na mapasta wa uongo. Yote lazima usikilize vile Mungu anataka, na kile Mungu atakuagiza ndicho ufanye, lakini usifaidishe mapasta, usifaidishe watu wanaotafuta pesa katika njia ya kusema wao wameitwa. Kitabu cha Isaia mstari wa 4 ilikuwa inaongea vizuri sana. Sema kutakuja mabwana, kutakuja mabibi saba, na hao mabibi saba watakuja kusema mimi nataka niwe tu kwa jina lako, lakini nitajitafutia pesa mwenyewe, lakini nitataja tu jina lako kwamba mimi ni bwana, ni bibi wa mtu fulani, ni bibi wa KK. Lakini KK hamhudumii nguo wala chakula, anajihudumia mwenyewe kwa maarifa yake. Na Biblia ikasema wazi kwamba kuna watu watajiingiza duniani na watakuja na elimu yao. Mungu ananishuhudia hiyo kitu sana. Usidanganyike mwanangu. Katika imani yako, Yesu hakusema kitu kingine. Na mwafundishe wengi sana, mwachukue wawe wanafunzi wangu. Na akatukanya kwamba msichukue mikoba wala bakora wala fedha yoyote. Mimi sitakudanganya katika hili kanisa. Kama unataka shortcut mwanangu, yapo makanisa ya shortcut, na sio baraka, ni baraka za kipepo, na sio miujiza, ni miujiza ya kipepo. Lakini muujiza wa kweli wa Mungu ukikufikia, hata wewe mwenyewe utajua hai ni baraka ya Mungu.
Amen. Wacha tu nikuombee. Na hata kama mimi nina matatizo, siwezi kutumia kwa akili yangu kwa kuiba katika Biblia niseme Mungu amesema hivi. Kama nina shida nakwambia nina shida. Si Mungu amenipatia nyinyi? Basi. Inazungumzia vitu kama hivyo. Wafalme wa Pili kuanzia 4 verse 4 kuanzia 8. Utaona pale Elia alienda huku na huku akapatana na mama mmoja, na alikuwa ni mtumishi. Na yule mama akamwambia baba yake, huyu ni mtu wa Mungu, wacha tumsaidie. Kama ingekuwa Elia na vile alikuwa anatumika na Mungu na alikuwa na shida. Amen. Sasa angekitumia kile kipawa kwa kuibia watu. Kwa nini hata alienda kusaidiwa na akamtamkia yule mama mwakani, yani baada ya mwaka mzima? Na yule mama alikuwa na shida ya mtoto. Na yule mtoto alipompokea yule mama akafa. Na huyo Elia ndo akaja akamfufua huyo mtoto. Unaona majaribu jamani? Nimekwambia mama kitambo azae mpaka aseme huyu ni mtoto wangu. Muulize huo uchungu aliokuwa nao. Muulize. Sio kitu rahisi mwanangu. Simama na Mungu. Majaribu hata kama yatakuja. Biblia inasema majaribu hayana budi kuja, lakini ole wake atakayeyaleta. Shida iko wapi? Utabarikiwa upende usipende. Hata wakatae, wewe lazima utabarikiwa. Kama umepata ni hiyo.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, ni neno lako. Unalipenda sana neno Baba. Basi tuzungumzie na sisi tuelewe. Kwa sababu jinsi tulivyo hapa, hata haijalishi kama kuna joto. Tumekuja tulikuwa tumevaa vizuri, tulikuwa tumejipamba vizuri. Lakini kwa sababu ya kukutafuta wewe, hata wengine hiyo mavazi hawayaoni kama wamevaa, kwa sababu ile jasho wanalolisikia. Na hii yote ni bidii wanaokutafuta Bwana. Hata kuna wengine Baba mahali walipo wanakutafuta chini ya miti. Wengine hata wamejaa mavumbi. Mungu katuonekanie na ukatubariki Bwana. Usituache Baba. Tumedharauliwa sana. Naomba usimame nasi. Msalaba wako isiwe ni bure kwetu, bali ukawe ni faidi kwa wale ambao Bwana watauendea. Neno lako tunalipenda, na kila apendaye maarifa yako basi huyo Baba humbariki sana. Asikiaye hili na bariki kama Ibrahim. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Acha tusikie. Hebu soma nione.
Amen. Kitabu ni cha Mwanzo 24 kuanzia 1 inasema, basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi.
Hebu ngoja. Nilisoma hiyo. Ni 15. 15 kuanzia 1. Hebu tugusie. 19 kama kuanzia 1.
Amen. Inasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Na thawabu yako kubwa sana.
Thawabu
Endelea.
Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu, hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Endelea tu.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Endelea.
Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Endelea.
Akamleta nje. Tazama sasa mbinguni, azihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu.
Oh.
Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, Mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo. Akamwambia, unipatie ndama miaka 3.
Nipateje kujua kama nitairithi?
Nitairithi.
Unaona hiyo? Amen.
Amen.
Ni namba ngapi hiyo?
Namba 8.
Nipateje kujua kama nitairithi hiyo nchi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona hapa Ibrahimu alikuwa anauliza Mungu ya kwamba nitapataje hizo mali zote ambazo umeniambia, hizo ahadi zote ambazo umeniambia, nitapataje kujua kama ninaweza kuzimiliki? Nitawezaje kumiliki? Nitawezaje kupokea? Mungu akamwambia nini? Nitafutie ndama, nitafutie ndama ambaye amefanya nini? Kwa miaka 3.
3.
Ndama miaka 3. Hebu niambie, ndama miaka 3 huwa anakaaje? Ha? Kama anakula vizuri anakaaje? Eh? Amen.
Amen.
Endelea.
Amen. Mwambia, unipatie ndama miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua
Wakati huo alikuwa hajabarikiwa vile. Endelea.
na mwananjiwa.
Ehe.
Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua.
Ehe. Alafu Ehe. Ehe.
Hata tai walipotua juu ya mizoga,
Tai walipotua katika juu ya mizoga, Ibrahimu alifanya nini?
Abrahamu akawafukuza.
Akalinda kile alichokuwa amemtolea Bwana. Why? Kwa nini Mungu akalinda? Kwa nini Ibrahimu akalinda ile sadaka yake aliyotoa kwa Bwana? Kwa sababu aliheshimu yale maamuzi ambayo Mungu alikuwa amempatia, na anajua hii ni lazima itamfikia Mungu. Wengi sana sisi sadaka zetu tunazitoa tukiwa mioyo yetu haijaridhika. Ile sadaka inakosa ulinzi kwako. Fungu lako la kumi mpaka mke wako ndio umekosana naye, ama bwana amevutiwa, yani anaambiwa wewe utatoaje? Ujitolee, ujitolee kwa kila aina kwa Mungu. Sasa watu wengi sana sisi huwa tunapenda kubarikiwa, lakini hautatoa ile kitu ambayo Mungu amekunenea kwa moyo wako mpaka pasta akudanganye, aje na mila yake, aje na elimu yake, akwambie fanya hivi, usipofanya hivi utakufa, ama ndoa itavunjika, Bwana atakutoroka, kazi itaisha. Unamfanya pasta kwa mwizi na anakuibia. Amen. Jifunze, jifunze hiyo. Nilikwambia siku moja, Mungu mahali alipopeana ruhusa ya kwamba mnijaribu kwa hiyo njia, si kwa kufunga, si kwa maombi na si kwa kuvunja sijui nini. Alikwambia mnijaribu kwa njia gani? Ya kumtolea Mungu zaka yako iliyo kamili. Lakini angalia, ukienda kwa mganga, kile utaagizwa ndicho utafanya, lakini kile Mungu anakuagiza unadharau sana. Yakobo hakufeli, lakini si ikifika hiyo wakati ya kumtolea Bwana unafeli, na umeomba, umelia, umenyenyekea, lakini ikifika tu hapo shetani anakuiba mawazo.
Kuliongelea sana kwa sababu ninajua watu wengi hawapendi sana kusikia hizo vitu. Lakini mimi nitakuambia, Ibrahimu akamuuliza Mungu, nitafanyaje? Kwa akili yako wewe unajua kama unahitaji kubarikiwa, lakini unajiuliza nitafanyaje? Nitafanyaje ili nifunguliwe? Nitafanyaje ili nibarikiwe? Sio pasta kukuibia. Umekuwa kuhubiriwa sana kwamba toa zaka iliyo kamili wa miaka 3, kama ambaye amenona sana, na ndivyo ilivyokuwa hata kwa Habel. Alichagua kama alionona. Lakini tukiongea haya unasema ni wale wale, hata wewe ni wale wale. Kuliko kudanganyika, mimi sitakudanganya na sitaki kuwa pasta mbaya kwako. Ni lazima kuwa baba wapatie watu siri jinsi ya kubarikiwa. Unajua wewe unaweza kutoa pesa nyingi kama vile ulikuwa mlevi wa pombe. Unaweza kutoa pesa nyingi sana kwa pombe na ukanunulia watu, lakini ikifika siku ya kanisa unamtolea Mungu shilingi 50. Ukiwa na roho kama hiyo, ile roho ya kung'ang'ana haitawahi kuondokea kwako. Lakini jifungue katika moyo wako, umuonyeshe kabisa kwamba Mungu unampenda. Biblia inasema mpende Mungu kwa akili zako, kwa nafsi yako, kwa mawazo yako na kwa nguvu zako. Na kama pasta akufundishi hii, hataki ubarikiwe. Kama nakufundisha tu wewe vunja sijui nini, lete sijui nini, anakudanganya. Ni vizuri kujihoji mwenyewe na Mungu wako. Ni lipi napaswa kulifanya na ni lipi ambalo sipaswi kulifanya. Biblia inasema kuna mahali pengine ambapo palikuwa panazungumza panasema, wacha kwanza nipatafute. Wakorintho wa pili 6. Najua hii mshaisikia, lakini nitazidi kukukumbusha. 9 kuanzia 6. Inaanza kusema, lakini nasema neno hili. Yeah. Hilo ni neno la Bwana na halitawahi badilika maisha yote. Halibadiliki jamani, hata iweje. Amen.
Amen.
Endelea.
Kitabu cha Wakorintho wa pili 9 kuanzia 6 inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Endelea.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Ndani ya usilazimishwe kufanya kitu, bali ufanye kwa sababu moyo wako umefanya nini? Sio pasta kukulazimisha, sio washirika kukulazimisha, sio wahuduma kukulazimisha, sio viongozi kukulazimisha.
Amen. Amen. Amen.
Utatoa kwa sababu viongozi wamekwambia, lakini hautatoa moyo wako ukiwa umesema. Na ni vibaya sana mbele za Mungu. Roho yako inahukumika na moyo, na Mungu hataki kuona mtu anafanya jambo kwa moyo likiwa linahukumika. Amen.
Amen.
Maliza.
Si kwa huzuni,
Yeah. Sio kwa kufanya hivi, sio kwa kuanza mabaya, sio kwa kukasirika, sio kwa huzuni. Endelea.
wala si kwa lazima
Wala haujalazimishwa, hata ukiwezekana usitoe
kabisa.
kabisa. Ndio maana nimekwambia kama hii pastor hakwambii, hataki ufanikiwe, hataki ufunguliwe. Amen. Yaani pastor anaitisha vitu mpaka wewe mwenyewe unaenda kufikiria kwa akili. Unauza mbuzi, why uuze mbuzi?
Uuze shamba, why uuze shamba? Na Mungu amekubariki. Niliona mama mwingine akilia ati kwa sababu shamba lake ameuza na hajafanikiwa. Shamba limeenda. Jamani. Hey, maliza.
Amen.
Yeah.
Si kwa lazima,
Sio kwa lazima mtoto wangu.
maana Mungu humpenda yeye.
Maana Mungu huyu Bwana anampenda yule ambaye anamtolea Mungu ikiwa roho yake iko nyeupe sana.
Amen.
Huyo unaona Ibrahimu hakujilazimisha, Habel hakujilazimisha. Ndio maana Mungu akawabariki kwa sababu mioyo yao ilionekana na Mungu kwamba anafanya hili jambo kwa sababu anampenda Bwana.
Amen.
Lakini ikiwa unatoa kwa sababu una nugunugu, wewe unajilazimisha na Mungu anasema kupendi kama unatoa namna hiyo. Ndio maana Kaini akawa na wivu kwa ajili ya kwamba hakuwa na upendo na Mungu.
Amen.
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 Hilo ni neno la Bwana. Na kitabu cha Isaia inasemaje? Kitabu cha Isaia 6. Mimi hata sikuhubiri na kusomea tu mwenyewe ukajisomea. Neno la Bwana litabadilika mwanako huru.
Amen. Kitabu ni cha Isaia 40 kuanzia 6.
Yeah. Yeah.
Sikiliza, ni sauti ya mtu asemaye lia.
Sikiliza. Aha.
Nikasema, nilie nini?
Kasema? Ehe.
Wote wenye mwili ni majani.
Aha. Wote walio na mwili ni majani.
Majani.
Alafu
Na wema wake wote ni kama ua la kondeni.
Ehe. Endelea tu mwanangu. Sababu ya wakati.
Majani yakauka, ua la nyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake.
Majani yanakauka, ua linanyauka kwa sababu Alafu Ehe.
Yakini watu hawa ni majani.
Ni majani. Alafu
Majani yakauka, ua la kauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele.
Ndio. Ehe. Kila kitu ulicho nacho kitaisha mwanangu. Kwa sasa mimi hata sijui nikueleze nini. Wewe hauna kitu ambacho kina nani, lakini ukisimama na Mungu vizuri utamtolea Bwana ukiwa huru. Amen.
Amen.
Pigie makofi mtumishi wa Mungu. Ngoja, ngoja, ngoja.
Amen.
Nimependa vile umekaa. Hapo kuna mavazi ya kuhani bwana. Upigeni makofi, umependeza.
Amen.
Amependeza sana. Mungu akubariki. Na mama anafanya kazi nzuri. Haki. Pigeni makofi bibi yake.
Amen.
Ni vizuri kutayarisha bwana wako. Ya sauti mama alimwambia uko smart leo.
Amen.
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 Acha tuombe tumalize ibada ya siku ya leo. Tunaomba kwa ajili ya matoleo. Mwenye kuchukua bahasha tafadhali. Leo tuombe, tumtolee Bwana. Amen. Leo hatutakuwa na mambo mengi, si sawa? Nitatangaza tu matangazo na maombi, tutatangaza tu matangazo. Tutakuwa na kesha by the way. Tarehe 24 tutakuwa na kesha, na tarehe 25 sisi tutakuwa Kinango, tumealikwa huko. Baada ya kesha kuanzia saa 3 tunaenda Kinango. Na 31 tutakuwa na kesha ya kuvuka mwaka. Tafadhali usikose. Hata unaweza alika wenzako. Usikose kwa hiyo kesha, uvuke mwaka ukiwa ndani ya Bwana, ukiwa ndani ya nyumba ya Mungu. Amen. Na watoto wetu, kabla sijasahau, kesho nani wanaenda hiyo gari ni lini? Kesho. Kesho ndo mnaenda trip. Si ni sawa? Watoto wetu mtaenda trip hiyo, tumejitolea kama kanisa. Watoto wetu kuanzia teenagers mpaka Sunday school. Au wengine watapelekwa trip nani na wazee wao. Amen. Lakini hao wengine tunaweza kuwasimamia asubuhi na mrudi jioni. Because kutakuwa na mambo mengi na sitaki mtoto hata mmoja apotee. So wale ambao mtakuwa nao akina Magdalena na wengineo, mchunge watoto Vizuri, waende na warudi salama. Usipo kupotea mtoto mmoja siku hiyo hiyo upate mimba mzee na miaka hiyo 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 miaka vile vile alivyo zile nguo alivyovaa, wewe mwenyewe ndio utajua sijui ni nani ata. So watoto wetu utaenda trip kesho, utakutana hapa saa kama saa 3 mkuje hapa. Saa 4 kwa mshafika Diani, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 11 muko kwa gari, muwe muko hapa. Ni sawa? Haya, ndio kila mmoja aende kwa kwao. Mungu atubariki. Hizo bahasha unatolea Bwana fungu lako la 10, nadhiri yako, shukrani yako, kama ni sadaka tunakuja kutoa madhabahuni na Bwana atawabariki. Basi tuamini, tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba yetu uliye juu mbinguni, Bwana, imefika ule wakati ambao ulizungumza na Ibrahimu ukamwambia, akakuuliza nifanyeje ili nikaweze kufanikiwa, na kile ulichomwambia Bwana ndicho ulichofanya. Basi kwa sababu wewe ni Mungu, Bwana wangu, mtoto wako pia anajiuliza, na ndio maana kile alichoshikilia ndo anahitaji Bwana ukaweze kukipokea, ili Bwana ukaweze kumbariki na zile baraka anazodai zinazotoka kwako. Bwana wangu, kaachilie baraka kwa huu mkono, kwa huu moyo unaotoa. Anahitaji baraka Baba, anahitaji Bwana. Wacha Yesu kamupokee, wacha Bwana ukazipokee zile baraka Bwana. Wacha Yesu kaachilie milango, wacha Bwana ukafungue milango katika jina la Yesu. Fungua milango ya fedha, fungua milango ya kazi, fungua milango ya mafanikio, fungua milango ya huduma, fungua milango ya amani katika jina la Yesu. Baba, iwapo anatoa kwa ajili ya hoja ya moyo wake, Baba, unajua kila anawaza, unajua kila anaomba, unajua mawazo yake. Yesu Baba, kapokea sasa kama ulivyopokea ya Abeli. Baba, kapokea sasa kama ulivyopokea Ibrahimu. Baba, kapokea sasa kama ulivyopokea ya Isaka. Baba, kapokea sasa kama ulivyopokea Yakobo. Kapokea Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kumbuka maisha yetu tunapokutoa, kumbuka watoto wetu, tunakumbuka kazi zetu tunapokutoa, kumbuka masomo ya watoto wetu tunapokutoa, kumbuka ujana wao wanapokutolea, kumbuka huduma zao wanapokutolea, kumbuka ndoa zao wanapokutolea, kumbuka maisha yao wanapokutolea. Wanahitaji baraka, wanahitaji mafanikio, wanaomba Baba, wanaomba Bwana, kile walichoshikilia, kile walichoshikilia ndio wanaleta kwako Baba, wanapoleta Bwana Yesu, wacha Bwana ukakibariki, wacha Bwana ukakibariki. Yule mama aone miujiza, yule mzee aone miujiza, yule kijana aone miujiza, wale watoto waone miujiza kwamba Bwana umepokea sadaka zao, kwamba Bwana umepokea ulichokipokea, walichokutolea. Wewe Mungu wangu, Baba yangu, njia zifunguke, mambo zifunguke, watoto wafunguliwe, maisha yafunguliwe, waume wafunguliwe, maisha yafunguliwe, huduma zifunguliwe, kila kitu kilichofungika kama ilivyofungika pale kwa Sara, kwa baba Ibrahimu, ndiye alisababisha Sara kufunguliwa, kwa sababu yule mama pia atafanya watoto wake wafunguliwe, atafanya ndoa yake ifunguliwe, yule kijana atafanya ujana wake ufunguliwe, ndugu zake wafunguliwe, familia yake ifunguliwe. Bwana Ibrahimu alisimama na wewe, hata hawa wanasimama na wewe. Pokea, pokea Bwana, pokea Yesu, pokea sasa, ukatuondoe maroho ya utumwa, ukatuondoe maroho ya vifungo, ukatuondoe maroho ya kudharauliwa, ukatuondoe maroho ya maskini. Tunaomba kwako, maana wewe ni Mungu unayeweza, uliyejaa mamlaka na uwezo. Pokea, pokea Baba, wengine hawana, wamejitoa kwa moyo. Pokea baraka, pokea Bwana, atapata, atakuwa nacho utakapombariki.
Baba, ulisema kila moyo, lakini kuna mwingine hana hata kile alicho nacho, anaona aibu. Hata mimi kuna siku nilienda kanisani, kuna mwingine hana, lakini moyo wake ameutoa kwa sadaka kwako, na kuna mwingine amepata, amejinyima, akasema hii nitaenda kumtolea Bwana. Bwana Yesu, pokea yule hana, yule aliye nacho. Baba, kapokee, kapokee, ikawe dhabihu takatifu kwako, ikawe manukato mbele zako. Unapoipokea na kuikubali, na zile baraka zitafichika, bali zitaonekana, na zinapoonekana ataulizwa na watu, watasema nilisimama na Mungu kwa njia hii, atakuwa amekomboa mwingine. Asante kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu uliyejaa uweza na mamlaka, maana nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Toa, toa, uwezo wa baraka, taka kubarikiwa. Weka biti bwana. Kama nani, sitaki kuzubazuba. Toa, toa, hiyo mwanzo wa baraka. Mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa toa. Tolea Bwana, tolea Bwana, tolea Bwana na baraka. Ay, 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 ay. Tolea Bwana, Yesu anaona. Tolea Baba nipate baraka mbinguni. Bwana Yesu. Nakutolea Baba, Mungu wa rehema, nakutolea wewe nipate baraka mbinguni. Bwana Yesu, Bwana, nakutolea wewe Mungu mwenye nguvu, nakutolea wewe nipate baraka mbinguni. Aya, Bwana mwaminifu. Kutoa kuliko kupokea, Bwana anasema. Toa, toa sadaka yako ufunguliwe. Yesu. Toa, toa kwa sababu nampenda Bwana. Aya. Heri kutoa kuliko kupokea. Haleluya. Heri kutoa mbele za Bwana kuliko kwa waganga. Aya. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Mungu wa amani, Mungu wa amani, Mungu wa amani. Mungu wa upendo, Mungu wa upendo, Mungu wa upendo. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Yesu anaweza, anaweza, Yesu anaweza. Yesu anaweza, anaweza, Yesu anaweza. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua wewe leo namtumikia yeye. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Baba. Chagua wewe leo namtumikia nani? Haya, haleluya. Mimi ni chumvi ya dunia hii, tena ni barua nisomeke vyema Baba hii. Hawakubali wakatae, mimi ni chumvi, tena ni barua nisomeke Baba hii. Haya, haya. Tena ni barua. Haya, haya. Haya.
Kwa nyumba yangu nitende mema, maisha yangu nitende mema, watoto wangu nitende mema, kwa kazi yangu nitende mema, mwaka ujao nitende mema. Baba umetenda mema, Baba umetenda, ay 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 ay, wewe ni Mungu wetu, ay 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 ay, wewe ni Baba, ay wewe Bwana umetenda mema, ninaimba nitenda mema, ninacheza nitende, ay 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 ay, Baba umetenda, umetenda maisha yangu umetenda mema, dunia yote ay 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 ay. Ay, yes, kana ba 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 ba. Yes, mama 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 mama. Bwana umetenda baba, Mungu wangu umetenda yeye. Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe Baba. Ay, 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 ay. Ah. Anaweza yote Yesu ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe Baba. Ainuliwe Yesu. Ah, nitamuinua Baba, nitamuinua Yesu. Maisha yangu nitamuinua Baba yangu. Aya, aya. Hiyo. Nitamuinua Baba, nitamuinua Yesu. Nitamuinua Baba. Ay, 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 ay. Ile. Ah, nitamwimbia Baba, nitachezea Yesu. Ah, nitamwimbia Baba, nitachezea Bwana wewe. Inua, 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 inua. Wapi shangwe? Inua mikono, useme ni Bwana. Aya. Ah, inua mikono yako, sema ni Bwana Yesu. Aya. Ah, inua mikono yangu, namwimbia Bwana yangu. Anainua mikono yangu, nachezea Baba yangu. Ah, useme, mwambie yule, ah, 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 mwambie yule, Pigia simu. Shikilia hapo. Inaita. Hey. Baba, kuna mtu anahitaji huduma. Kuna mtu anahitaji amani. Unataka kuwa mbunge, anataka kuwa MCA. Baba, ninapiga simu kwako. Upatie hiyo gari. Upatie hiyo nyumba. Mpe huduma. Mpe mafanikio. Mpe. Watoto wake naomba apate sponsor. Ah, oh. Umesikia Bwana? Ah. Amejibu maombi yangu, amejibu. Amejibu maombi yangu, amejibu. Amepokea simu yangu, amejibu. Amepokea simu yangu, amejibu. Amepokea simu yangu, amejibu. Amepokea ya Jeta, amejibu. Amepokea ya Monica, amejibu. Amepokea ya KK, amejibu. Amepokea ya Mama Jeni, amejibu. Amepokea ya Baraza, amejibu. Amepokea ya Salome, amejibu. Amepokea ya Purity, amejibu. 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 Amepokea za watu wote, amejibu. Amepokea za kanisa letu, amejibu. Amepokea sadaka zetu, anajibu. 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 Mimi ni kubarikiwa, anajibu. Mimi ni kubarikiwa, amejibu. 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 Wapi shangwe ya kujibiwa? Safi. Amepokea simu ya Yerusalemu yote. Amepokea simu ya Yerusalemu. Anajibu. Wacha nimpigie ya mwisho. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Ah, alo mbinguni. Alo mbinguni. Kuna watu Baba wananisumbua. Ni wachawi, ni wapigaji. Piganie vita Baba. Piga simu kwa kituo. Piga simu kwa malaika Yesu. Waambie hao malaika wakapige wachawi. Amepokea simu, amepokea simu, amepokea. Ah, vita si vyangu, vita ni vya Baba. Ay, ay, ay. Amepokea simu yangu, akasema ananipigania. Aya. Wachawi wote hawana bahati, maana leo watapigwa. Ah, vita vyao vya maneno na vita vile vya uchawi. Walinidharau, nikapiga simu kwa Yesu akanijibu. Aya. Waliniendea kwa waganga, Baba yangu nimemwambia. Ah, vita, au, ai, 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 sambamba, ah, sambamba, ai, sambamba, vita vya maneno, vita vya machawi, vita vya uganga, vita vya magonjwa, kwa watoto wangu, kwa maisha yangu, kwa uzee wangu, kwa umama wangu, kwa ndoa yangu, kwa ujana wangu, kwa uchumba wangu, Baba nipiganie, anipiganie, anipiganie. Hey! Safi.